Kanuni saba za kurudisha ndoa iliyoibiwa kiroho na kimwili ndani ya ndoa. Kanuni ya kwanza kati ya kanuni saba, ndoa chanzo chake ni Mungu. Hivyo mwanandoa lazima urejeshe Mungu. Kwa kanuni ya kwanza, rejesha Mungu ndani ya ndoa yako, rejesha Mungu ndani ya familia yako. Kama Mungu yuko nje na wewe, lazima umrejeshe Mungu. Ufunuo 3:20 anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, yeye atakaye nifungulia mlango. Mlango gani? Kuna mlango wa ndoa, kuna mlango wa familia. Yeye atakaye nifungulia mlango. Lazima mwanandoa ufungue mlango ili Yesu aingie ndani ya ndoa yako. Wewe ni mama, wewe ni baba, fungua mlango wa Yesu awe mtawala. Nasimama mlangoni nabisha, yeye atakayenifungulia mlango. Yesu anasema nitaingia kwako au kwake. Maana yake Yesu havamii mahali ambapo hajaambiwa karibu. Tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu, sauti yangu, sauti yangu. Rudi kwa Adamu. Mwanzo 3, aliposikia sauti ya Mungu hakufungua mlango, alikimbia. Yeye atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Kama Yesu anataka umfungulie mlango, maana yake lazima tukubali mahali ambapo tumekosea. Inawezekana ulishakosea, humo tayari ndani ya ndoa, lakini ndani ya ndoa yako unakutana na sarakasi tu. Kwa Bwana anataka leo umfungulie mlango. Maana yake ndio maana akasema kanuni ya kwanza, rejesha Mungu ndani ya ndoa.